Hey baba, kama kawa kama dawa aidubwana lile lile ambalo anaita Blood of Freedom inaletwa kwako na Sam the DJ kama pumzi maishani. Inatoka pale pale Apple Film and Supply. Inapatikana mtaa Mwagila na Likoma, katika maeneo ya Kariakoo pale ndani ya jiji la Dar es Salaam kama kawaida mzee. Inapatikana katika namba 0719514101. Hizo ndo namba za ofisi. Unaongea na Boka the Junior, Mr. Becker. Asi unauliza kitu gani unataka. Kama ni season ya Kifilipino, Kihindi, vile vile Kinigeria, Kihindi, Kichina, Kikorea, basi unapata zote kwa bei ya jumla na reja reja. Wewe tu mzee mkubwa, wewe na roho yako tu, au sio? Kama pumzi unanipata katika 0688227998 mwisho. Sam the DJ kama pumzi maishani. Twende tunaendelea kumwaga nyuki na kutema cheche kutoka chini ya reli kama kawa. Aha, kwa kasi aina yake. Na mtoto tuone katika episode ya 7 nini kinajiri mzee mkubwa. Urivua.
我们发往重庆的密电有部分
Pale pale tulipoishia katika sehemu ya 6 ndo tunaendelea nako.
去下
我还想知道，
Bwana mdogo anajiamini sana, ama kwa hakika bosi au mkuu wake wa kitengo
号是猪猪，
hakunaga hadithi nyingi hapa. Usiletee utani bwana mdogo.
与你职责无关之事。
Ukileta masuala ya masiara hapa, wewe ndo unaleta masiara.
只要我知道了，就跟我有
Mimi niko kazini muda wote, na wewe mwenyewe ujitambue kwamba yeye ni nani.
轰炸珍珠港的时候，
Mheshimiwa, nadhani wewe umeshanifahamu vyema. Nahitaji kufanya kazi iliyonyooka.
你的计划再不济，一个名字叫做
Pia hata nikiuliza vizuri kwamba ninyi kama mnaweza kuwa mna akili timamu, basi mtambue kwamba kazi ninayoifanya mimi ni ya serikali, sio ya kwangu.
杨洋洋。
Ndio maana nikasema sitaki utani hata kidogo.
进来，
Chu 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 chu, ingia.
司令，情报处刘处长来电说，马辉临走时与一个叫朱丽娜的女兵有过幽会。
Mheshimiwa,
马上对这个朱丽娜进行审查。
hilo yote ni jukumu lako.
我需要一个
Nafahamu vyema mheshimiwa, na nitatekeleza wajibu wangu kama ilivyo ada.
软禁的，
兵团司令部
Basi kazi hii nakuachia, endelea na operation yako mpaka ukamilishe.
中校
只接受司令您一个。
Nashukuru sana mheshimiwa,
所有的情报报告。
na kuamini. Fanya hivyo.
是。
Sawa mheshimiwa, hivi ndivyo inavyotakiwa. Upande wa pili leo kuna kitengo kingine ambacho hasa ni communication radio ya wa Chinese, ambaye ni kambi ya siri kabisa ambayo iko pembezoni kabisa mwa mji wa Hong Kong.
胡计划
Binti alisoma waraka mmoja ambaye ni ripoti ambaye ni lazima kuifikisha sehemu husika kwenye basic camp.
会战区的重要情报，
Wajapani wamepanga mikakati mikubwa sana kuvamia China na kuvamia zile kambi zote ambazo zilizoko pembezoni mwa ukanda wetu huu wa magharibi.
我们取得。
Basi inatakiwa kupelekwa ujumbe haraka haraka sana katika sehemu husika ili waweze kujiandaa na huo uvamizi wa hawa manyamera.
哎呦，客官，您里边请，您这边请。
Ni hapa na eneo husika hasa ndo hili hapa. Basi inabidi waingie ndani na kuweza kuangalia nini ambacho ni cha kufanya. Alikutana na bosi mmoja hapa, mkuu wa kitengo ambacho hasa ni kitengo cha upelelezi cha siri cha kijeshi.
中佐情报官藤竹。
Najua kabisa kuna ujumbe maalum ambao umekuleteni hapa. Ndio hivyo. Ndio yeye.
两笼肉包子。
好嘞，两笼肉包子。
Mheshimiwa, tupatie wali mbili hapa. Haya baba. Wajapanese, kuna dogo mmoja ambaye hasa yeye ni Mchina, lakini sasa analeta usaliti na kuwasaliti wenzake. Sasa leo hii Wachina walishachoka na huu usaliti wa huyu bwana mdogo. Leo wameamua kujipanga hapa, wanajidai kwamba wanaumwa, wameumia. Sasa huyu dogo ambaye anabebwa hapana wa Japanese, ni askari mmoja ambaye ni matata sana, anahitajika akamatwe. Jamaa ajifanya wameumia mpaka watazama kwa jicho la usda, na ni wanajeshi wao, yani wamevaa sare za jeshi la Kichina. Lakini hawa hapa wamevaa sare za jeshi za Kijapani, lakini wao ni Wachina. Wako wawili wameweka jamu hapa. Akatuma vijana pale waende wakakague.
Huyu ni nini kinamsababisha mpaka anatembea barabarani hivi? Vipi wazee? Kafanyaje huyu? Angalia hapo chini. Dogo akaangalia hapo chini kuna nini? Damu inachuruzika, kumbe mtu anajiandaa kutoa zana. Aisee. Pale pale alikula chuma. Kumekucha. Wewe hakuna kuremba baba. Tabarapanya. Bullet. Watu walikula vyombo. Jamaa we, usisogee baba, ukiteme ukimumunye, ukitema ili chachi ukimumunya bomba. Bloody shit. Leta mguu wa bata huo. Ah. Huyu ndio alikuwa ukimtafuta muda wote, pumbavu. Unajua kuleta usaliti wa kishenzi hapa. Tuondoke naye huyu. Sawa. Lakini nyuma kuna platoon kubwa sana ambayo inakuja ya Wajapani. Da, wamechelewa kidogo tu, angekuta mwenzao yuko hapa anafanyiwa mambo. Msaliti leo amenatwa. Ni tabu tupu mzee. Sasa wanampeleka msobe msobe. Speed up. Kucheki namna hii. Wenzao wote wameshafyekwa hawa. Hawa tayari ni wajuzi, washakufa kitambo. Da, balaa lazidi kuwa zito mzee nani. Yaani ni kizangazanga, kivumbi na jasho. Fukuza. Wanafukuzia ili aweze kumuokoa jamaa wao, maana bila huyu ripoti zao zote zinakwama, misheni zinakwama zote. Pale pale baba mzee kuna bonge ya korongo. Fika pale mjomba akaipiga na urinda kwanza. Wewe? Ah. Sasa huyu boy anatakiwa ashushiwe huku chini, bloody shit. Dogo akaipilisha ile pikipiki yao tairi tatu. Ehe. Kaiachia korongoni huko. God damn. Subiri. Wakambeba asema msobe msobe. Atakuwa atoe siri huyu mjinga. Ah. Jamaa kufika hapa kucheki namna hii, kitu kimetoka machicha. Tuondoke, hayupo. Sasa leo hii wananchi wamechoka na manyanyaso ya Wajapani. Leo wameamua kuandamana kabisa. Tena ni wanafunzi wa chuo hawa, wanaleta noma ile mbaya, na wameanzisha kabisa kampeni zao, aweza kutoa michango mbalimbali na kuweza kuimarisha chama cha kupinga hawa Wajapanizi. Sasa kama ni hivi, huu uhuru waliowapa kisirisiri ni uhuru gani? Wenyewe wanataka uhuru wao haswa, sio masiara tena. Wako hapa leo wanafanya maagizo na wanatoa hasa changizo kwa wale wote ambao wana uchungu na nchi yao, ni wazalendo. Wanatakiwa kuja kutoa michango yao hapa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana na ubepari wa Japani. Wako Wachina kadhaa ambao hasa wana vyeo mbalimbali hapa katika nafasi mbalimbali za kijeshi. Wanaangalia ile gurudumu linavyokwenda hapa. Na mtaalamu wetu Kuang Ching yuko hapa, anazidi kutazama ile gurudumu linaendaje. Na yeye ndiye aliyepewa kazi moja kwa moja ya kuendelea na upelelezi wa siri. Wewe hongera sana, walikuwa wanafanya maigizo pale. Watu walifurahi kweli kweli. Jamaa wameleta sanduku lao hapa.
各位乡亲们、长官们，
Sisi sote ni wazawa na ni wazalendo wa nchi yetu. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta namna yoyote ya kufanya kampeni ili sisi kuweza kuachiwa nchi yetu tukiwa huru na si utawala wa Kijapani kama ulivyo.
地球花木兰，我们不能坐视不理。
Kila mmoja mwenye uchungu anatambua hilo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
日本人的铁蹄践踏着我
Jamani, tunasema hivi kwa roho ya uzalendo, kwa yeyote ambaye hasa anatambua ukweli kuhusiana na nchi yake, basi tumetoa kila mmoja aweze kuonesha roho ya uchungu, atoe mchango wake katika sanduku letu hili hapa.
们的百违抗主义。
Uwe na 100, 200, 1000, buku 5, kaki hivyo hivyo, hata 50,000 vile vile. Kila mmoja atoe chochote alichonacho kwa ajili ya kuchangia kampeni zetu hizi za kupiga vita ubepari wa Japani. Hata kila mmoja alitoa pale hela. Ehe. Mpaka maaskari jeshi wale. Kila mmoja alitoa hela yake ambayo hasa anajua kabisa hii itakuwa ni mchango kwa ajili ya kusababisha nchi yetu ikae huru. Viongozi wale walikuwa pale wakarudi nyuma.
那么多人啊，头，你看，
Kwang Ching aliangalia pale akamwona jamaa Ama kwa hakika amegeuza na yule askari mwenye mkono mmoja. Pale chini chini alimuona kuna binti yuko pale.
走。
Oya. Tusepeni.
大家都看到了，全城的百姓捐款捐物，拥军热情高昂，这乃是军民乃胜利之本啊！司令，
Hakuna aliyefahamu kuhusiana na kile ambacho kinatokea.
出总
Sasa leo wamekaa watu wenye vyeo mbalimbali kwenye serikali hii ya Kichina.
其利断金。
Baadhi ya viongozi tulionao hapa ni viongozi ambao wanaonekana na maadili mabovu ya utawala.
此战这将
Sasa hapa kazi tu, tunatakiwa kufanya kazi pasipokuwa na unafiki na umbea mbalimbali. Mambo yanatakiwa yawe serious ya kijeshi bana. Sasa upande wa pili huku ndiko ambako wamepata mawasiliano kuhusiana na yale yanayotaka kutokea katika serikali nzima ya Kichina. Basic zile zote za Kichina zinataka kuvamiwa na Wajapani.
这是吧？
Wameshapanga mikakati kabambe. Binti alipewa picha na huyu bwana kwamba kijana mmoja ambaye aliweza kukamatwa alikuwa anatoa siri za Wachina kwa Wajapani, alikamatwa kama tulivyoweza kuona. Sasa aliletwa rumande. Binti amekuja kwenda kuweza kuongea naye ili kuweza kumuelewesha.
在检查你携带物件的时候，
Jamaa amekuja tayari, amekuja sura, hataki kumsikiliza mtu yoyote.
你的
Yeye yale alikuwa akiyafanya naona ndio sahihi, sababu tangu amekuwa hajawahi kuona baba wala mama.
到中
Kwa hiyo yeye amekulia kwenye mikono ya Japani.
不，
Binti anamkumbusha,
这不可能！
unasemaje? Wazazi wangu ni kina nani?
过了一个密码电报，
Wewe uko kwa Japani kimakosa, lakini wewe ni mtu ambaye hasa umezaliwa katika maadili ya Kichina na wazazi wako wote ni Wachina.
招募女敢死队来参加，他们当的亲人，
Sasa sisi tunakushangaa kwa sababu gani unaendelea kuwa support hao wapuzi na kuua ndugu zako.
你到底想说？
Alafu usirudie tena hiyo topic, mtoto wa kike wewe.
我怀疑录了一个
Nitakuwa uelewe hilo. Na sio kwamba naongea kiutani, namaanisha jambo, nitakuwa unielewe.
死了，你在九泉之下相
Usifanye hivyo. Umeshavujisha siri nyingi sana za jeshi la nyumbani.
这
Sasa inabidi unyamaze na uweze kutumikia hasa taifa lako.
他送上断头台。
Nimekuja makusudi kwa ajili ya kukueleza hizi habari. Uongo!
一个人想以死解脱很容易，可痛苦的是还活着的亲人。你的老父亲含辛茹苦的养了你几十年，难道就是为了得到白发人送黑发人的报应吗？你就忍心把一个风烛残年的老人留在冰天雪地的北海道中，痛苦的思念里？
Hala hataki kuelewa. Kwa nini mimi nakueleza lakini uniamini? Wewe ni familia yetu, inatakiwa ujielewe. Kama uamini mimi na kithibitisho. Angalia hiyo picha hapo ili utambue kwamba wewe ni nani.
你不配保留他。你是三代单传，你的老父亲要是知道这场战争不仅仅毁
Mimi ninachokuambia hapa ni cha uhakika, na usiponiamini mimi basi hautamwamini mtu mwingine yeyote.
国家，还死
Sasa cha msingi wewe ni kuweza kuchukua hatua kuanzia sasa hivi na ubadilike ili uifanye kazi ya nchi yako.
受得起做
Yale yote uliweza kuyasoma kule kwa Japani uweze kutueleza sisi sasa tujue namna gani ya kuweza kunusuru taifa letu.
见是吗？
Wacha upuuzi wewe. Umeelewa? Bwana mdogo anapata picha kwamba kumbe yeye hawa hapa ndo wazazi wake na yeye ni Mchina. Kwa nini alikuwa anawatumikia Wajapani kwa kipindi chote? Kwa nini amekuja kujua mwishoni kabisa?
是爱你的，
Umeamini sasa eh?
你是在做保护日本人民和平的事业，会幡然悔悟的活下来。
Elewa kile ninachokueleza
难道你不想早点回去和你
na uwe makini na haya ninayokuambia, na uniamini kabisa, na uweze kuchukua hatua ya kuweza kufanya nini?
节目的王有生？
Kutumikia taifa lako kwa sasa, sababu tayari ulishakuwa ni adui. Lakini pindi utakapokuwa umenielewa, basi wewe utakuwa ni raia mwema na sasa utakuwa umejiunga na jeshi la nyumbani. Bwana ameelewa. Alikuwa amepotea kwa kweli kwa kipindi kirefu.
我的妻子
Basi itabidi mnisamehe sana.
开拓团的父母一
Mnisamehe sana kwa yote ambayo mimi niweza kuyafanya.
独立的中国
Na bila ufahamu wangu kufunguka, ina maana ningeendelea kutenda mizambi mingi tu.
要胡敢，我求求你们，
Nashukuru sana kwa kunifumbua akili.
他我还活着，也能活着。
Sasa wapo wazazi wangu? Ambia wapo.
我会告诉他的。
Wapo, wewe kuwa mpole tu.
那就把你所的详细内容都说出来。
Ili swala litakwisha sasa.
好，我说，全都说。
Sawa. Najua siri zote. Siri zote za Japani nitawaambieni.
规军立刻阻止美叶子。
Wamepanga mikakati kabambe ya kuweza kuivamia China.
日军第23军司令官田中隆的
Basi binti alienda kutoa ripoti kwa mkuu wake wa kitengo kuhusiana na siri zote ambazo aliweza kuambiwa na yule bwana mdogo.
包括天皇秘密潜入湘西的，想通过所谓的掏心战术，
Sasa yeye kama yeye amepata ripoti nzuri, lakini kuna ripoti maalum anatakiwa kuzifikisha sasa katika base nyingine ya Kichina na kuvuka ili eneo hapa ni ng'ambo kabisa, sio chini ya kilomita 20-35.
成西南中得湘桂战场的制空权。
Ama kwa hakika ninaamini kabisa safari itakuwa ni nzito kwako.
那我们该怎么办？
Haina tatizo mheshimiwa.
是。
Utafanya hivyo? Ndio mheshimiwa. Ripoti hizi hapa.
小雷同志，你的电报。
Hizi hapa ndo ripoti sahihi bibie, natakiwa zifikishe sehemu husika kwa muda mwafaka.
报告。
Mheshimiwa, ripoti ni hii hapa. Da, mzee alimuonea sana binti huruma.
小磊同志，安指示
Bibie, ama kwa hakika hii safari ni nzito na hili jukumu ni kubwa sana.
将我交给
Hizi habari zisivuje mahala popote pale. Fikisha. Sawa mheshimiwa. Achana mambo ya saruti saizi. Fanya kazi kiuzalendo.
是黄埔同，
Uwe makini kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
但是他现在
Angalia kabisa kwa umakinifu wako wote, hakikisha kwamba hii kitu inafika sehemu husika bila ya mtu yote kutambua.
而且军统
Hakikisha hata mtu unayefuatana naye awe ni mwaminifu kama wewe ulivyo.
拿在他的，你此行
Hizi ni siri za jeshi. Ina maana ikivuja umeua watu wengi sana, halaiki ya watu.
给他
Jikaze bibie.
明白。
Nimekuelewa bosi.
从安徽到湘西要走好几天的路，而且
Kazi zote za jeshi huwaga ni amri, lakini hii ni amri pia na maombi yangu binafsi.
好几当心呐。
Hakikisha bibie unafikisha salama.
完成任务。
Nitafanya hivyo mheshimiwa, bila wasiwasi wowote.
こいつはズジャに情報を届けに行く。1号作戦の邪魔だから殺したまえ。
Binti anapewa picha ya mtoto wa kike mmoja ambaye atashirikiana naye kuweza kufikisha huu ujumbe sehemu husika. Aha. Huku kuna mawasiliano ya siri tayari. Binti anabonyeza namna ile, anapata contact na kuweza kusema yale aliweza kuambiwa. Safari imeanza, ni asubuhi na mapema kabisa, watu wameanza safari na hatimaye sasa angalau umefika mbali na sehemu husika.
那边吧。
Njia naona ni hii huku. Ndio hiyo yenyewe. Wakati ule wa Japan wako kwenye doria na wao wanapita pita. Hey, tujibanzini hawajatuona. Wakatumbukia pale wakajificha chap.
出来吧，你们没有机会到达湘西了。
Nyewe puzi mnajifanya tuwaone. Mara amekula risasi ya tumbo wa kwanza. Na mmewaona lakini wenyewe wanawatangulia kuwapiga risasi. Kuda dadeki. Wajapani wako hapo kwenye doria mzee. Hapa watu kuvukaga ni ngumu. Sasa iko mtu tatu alafu jamaa wa Japani wako wengi. Angalia mtiti huo. Ni tabu kweli kweli. Jitahidi wazunguke wapige kwa nyuma, sisi tunashambulia huku mbele. Jamaa akapewa kazi ya kuwazunguka ili kuwatandika kwa nyuma nyuma. Kimsobe msobe. Jamaa angalia nyuma, mwenzake ameshagongwa mgongoni. Mashambulizi ni mazito kweli kweli. Na anakwenda anapewa kwake. Jamaa kila kitazama wenzake wanadondoshwa. Aliona noma, ilibidi asepe. Akaotewa na yeye. Maana akiondoka mmoja tu hapa habari zitavuja. Bloody shit. Wote wako chini.
敌人怎么这么快就知道我们要去湘西的？
他们不会善罢甘休的。
Nadhani kabisa ili eneo kulivuka itakuwa ngumu. Tusipoteze wakati na nadhani tuondoke. Hamna haja ya kushauriana hapa.
敌人已经不会得逞了。
Lazima tufike sehemu husika. Twendeni.
这个时候还会有船愿意过河吗？
走，到前面看看。哎，还有船，快！
Haya, wamefika katika eneo hili, kuna boti liko hapa, kamtumbwi kangarawa hivi. Bwana, unaweza kutufikisha huko mbele?
二叔家的牛，
Hakuna tatizo, nataka tuvuke tufike ng'ambo ya pili.
这你也知道。
Hamna tatizo.
可是咱庄户人家的
Najua muda umeisha, lakini tutakulipa.
那也是和你一起的。
Haina shida, mimi mradi hela tu bwana.
徒弟，每回出征，
Basi sawa, tuko watatu.
那有缘在先，
Ingieni kwenye mtumbwi tuondoke jamani.
不加钱，
Mnaja kupoteza muda hapa.
罢了罢了。
就随你。
那好吧，上船吧，姐。
Sawa, twendeni, haina shida. Mara kwa analeta kidogo ngendembwe. Aha. Muda umeisha kweli, majira saa 11 na. Kwa hivyo jamaa kwenda kule paka aje arudi tena upande wa pili kidogo italeta shida. Lakini ilibidi wachukue taratibu. Aha. Maswali ni kwamba kwa nini dereva wa mashua akae nyuma? Jamaa alishaona ubwana ana silaha. Sio mtu mzuri. Kampiga kitu inaitwa Iraki Nzuki. Ah, kwa nini umempiga tena? Kuchomoa namna na mguu wa bata.
看看这把架势，
Huyu ni mmoja kati ya maajenti wa Majapani. Angetuuza huyu boya. Sai.
六人下，六人下，拿走鱼刀。
Hata hivyo ni hatari, tusielekee tena upande alikuwa anatuelekeza sisi, tugeuze mtumbwi tuelekee upande mwingine. Bloody shit. Bwana alikuwa anataka kuwauza wenzao huyo. Sio mtu mzuri. Makageuza poroporo, lakini hata hivyo ya kusaidia. Wajapani walikuwa kwa macho wa kwanza kuwashambulia msobe msobe. Da. Hatari sana. Hata alikula bomba mzee, sio kawaida. Wewe kuwa makini, geuza mtumbwi. Lo. Wajapani wako wengi wengi, lakini wanakuja msobe msobe, hawajikuta wanadondoka tu. Piga makafi ya balaa. Piga kafi, wacha upuzi. Jamani wamelamba ngarawa yao nao wanakuja. Piga kafi balaa. Bila kuwadondosha wajinga, watawafikia mapema maana wenyewe wanapiga kafi wako kama watatu. Sasa huko dogo leo inaendeshwa na mtu mmoja. Wanadondoka. Anazidi kutandikwa, wanakwenda chini mzee. Balaa. Kivumbi na jasho. Bibi akaona tayari mtumbwi wao umeshapigwa risasi umetoboka. Maji yanaingia. Saa yote ngoma inajaa, inazaa, inazama ndani ya maji. Ikisha kuwa namna hiyo, inakuwa ni balaa. Jamaa amevua koti anaziba tundu. Anakausha maji saa ngapi wewe? Utazoa maji na hiyo na wakati maji yanaingia kwa kasi. Dogo anaambiwa apige kafi kwa kasi wafike mapema ng'ambo. Shambulia, shambulia. Jamaa mpige mabomu mazito. Aha.
不行，只能跳船了。
Sasa hapo unajua kuogelea?
准备跳船。
Hakuna namna yote, lazima tutumbukie kwenye maji. Ah.
跳啊！
Twende. Mimi sijui kuogelea jamani.
来不及了！
Wewe twende, tutakusaidia. Wakamrupia kwenye maji. Aha. Sasa ni kasheshe. Jamaa bado wanashambulia vikali. Hatima yake waliweza kutokea upande wa pili. Ah, afadhali mzee. Jamaa anatafuta njia sasa namna ya kutobezea sehemu ambaye inaweza kuwapeleka sehemu nzuri. Lakini kucheki njia hizi, eneo hili lote.
这里是沼泽地，就出。
Eneo hili lote ni hatari. Kuna mnepo, yani hapo ukizama kidogo tu umekufa. Huwezi kutoka. Sasa je, jamaa ameshawaona.
哎，
Oya!
大弟，
Jamani tumevamiwa, kuna watu ambaye sio huku ndani.
快投降吧！
Tunaomba msaada, mjitokeze.
你们
Jamaa wanapiga mbiu kwa wenzao ili waweze kuwazunguka hawa Wachina wachache.
来不及了，住！
Hii ni balaa. Sasa bibie, kamata bastola. Tukushikana mkono ni kuondoka hivyo hivyo itakavyokuwa na iwe. Sasa wanatembea bila kujua sasa sehemu gani watakanyaga wazame. Maana ile eneo lote ni la mnepo. Kwa hiyo na huu mnepo mzee ukikanyaga ukibonyea tu ndio umeenda mazima, maana wanaitaga kinyuri mzee. Aha, alafu kuna tope na maji ya kutosha. Wanasonga mbele bila kutambua ni wapi ambao wanaweza kufikia wakazama. Hili ni balaa mzee, ni msobe msobe. Binti katumbukia sasa. Oho, hili ndio ile eneo jamaa alisema.
Akizamaga mtu atoke ndo mazima.
下去了，拔不出来。
Kama mimi naona nimeshazama ile sehemu mlikuwa mnasema siwezi kupona tena. Nisaidieni huko. Nyinyi acheni muende.
都得死！
Binti anasema kwamba wamwache tu, wao waondoke zao, wamwache kwenye msala huu.
我们内部有奸细。
Nendeni nyie, mimi siwezi kutoka, niacheni, fikisheni ujumbe sehemu husika. Begi la wapo chukueni muende. Haiwezekani. Hatuwezi kukuacha wewe bibie.
持住，我们两个。
Ah, jamaa anang'ang'ana tu, twende.
你们别管我了，快去送信！
小来，你要跟你说。
别管我，送信去！
Baba, katika episode ya 7 hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa. Wewe unadhani pale nani anaweza akapata msaada au nani atazama kati ya hawa watu watatu? Maana uko kwenye mnepo mzito. Hem, tuangalie katika episode ya 8 nini kinajibu. Inatoka pale pale ni Apple Film and Supply, Kariakoo, mtaa Mwagila na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Katika 0719 51 41 01, basi unapata huduma zetu na The Baker Junior. Basi unapiga pale, unaongea naye, unapata season aina yoyote, picha zozote zile unazozijua wewe na hata ambazo hujawahi kuziona. Basi unapiga namba hiyo, unapata huduma lukuki kutoka Apple Film and Supplies, kama kawa kama dawa. Huyu ni Sam the DJ Chapter Kaijani, maishani kama pumzi, na kuaga kwa moyo mkunjufu katika episodi ya 7. Tukutane katika episodi ya 8 hivi punde tu, tuone nini kinajiri. Basi au revoir.